Tumemwona Mungu kwa kiwango cha ajabu sana. Kama una jicho la kama tai la kuona kwa mbali, unaliona kanisa lijalo ni kanisa la namna gani. Tuna kanisa kubwa kubwa kubwa. Tulipokuwa tunaokoka sisi tulikuwa tunatoka huko tunakuja kwa Yesu. Lakini siku zinavyozidi kwenda Bwana ataendelea kuokoa humu humu ndani. Na wataendelea kukua, na tumeona jinsi huduma mbalimbali ambazo Bwana amewatumia. Nisome andiko moja kwa ufupi, sitalihubiri, kutoka kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 46 mstari ule wa 5, wa 6 na wa 7. Maandiko yanasema, mstari wa 5, Yakobo akaondoka kutoka Beersheba, wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyowapelekea Farao ili kumchukua. Wakatwaa na wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani. Wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye, wanawe na wana wa wanawe pamoja naye, binti zake na binti za wanawe na uzao wake wote aliowaleta pamoja naye mpaka Misri. Bwana asifiwe. Wakati huu, mchana huu, viwango vya watoto wetu ni tofauti na viwango vya sisi wakubwa. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ameweka kila mtu kupitia katika lika la utoto. Kila mtu kupitia lika la utoto, na kama ingelikuwa mtu hatupitii lika la utoto, ingekuwa ni kazi kubwa sana kuwalea watoto, kwa sababu tungekuwa tumepitwa na lile lika. Halafu jambo la pili ni mshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu la EAGT kutambua na kujali watoto wetu, kujali na kuifanya kurugenzi nzuri inayojitegemea. Na hii kurugenzi ni miongoni mwa kurugenzi zinazofanya vizuri ndani ya kanisa letu la EAGT. Lakini nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya walimu wetu. Haya yote tuliyoyaona na kuyaona hapa hayakuota, bali walimu wetu wamewekeza kwa hawa watoto wetu. Tumewaona tangu siku ya Jumatano, wapo wainjilisti, wapo walimu, wapo sijui tuite mitume, wapo na manabii. Kila walivyokuwa kienda, lakini lazima kuna mahali wamekuwa wakiiga na kuona. Walimu wetu Mungu awabariki sana. Lakini kipekee ni washukuru wazazi. Watoto wetu wote wamependeza, wanavutia. Mungu awabariki wazazi kwa kujali na kuthamini. Lakini jambo lingine ni washukuru watoto wenyewe. Ninajua kabisa kuwepo kila wakati maeneo haya ni kwa sababu ya neema ya Mungu inaendelea kuwafuata. Tuna watoto wale ambao wazazi wako mahali hapa, na tuna watoto ambao wazazi wala hawana ndugu hapa, lakini ujumla yao wote wako mahali hapa, ni watoto wetu. Mungu awabariki sana. Sasa saizi ni wakati wa mchana. Wakati napokwenda kulijibu risala hii, kanisa letu la EAGT liliona tabia ya Mungu juu ya watoto. Wakati mtumishi wa Mungu Yakobo anapochukuliwa kwenda Misri, kijana wake Yusufu ametangulia. Maandiko yanasema akaenda yeye, mifugo yake na watoto wao. Wazazi, nawakumbusha siku ya kilele cha watoto, hebu twende na watoto wetu mbinguni. Tuwe na mkakati na watoto wetu. Pamoja na kuwafundisha, pia wajifunze sisi tunavyoishi na Mungu nyumbani. Hili litawasaidia hata wakienda huku na kule, lakini bado Mungu ataendelea kufanya kitu.
Mimi nina ushahidi wa mtoto. Unaweza kukuta watu, mtoto huyo mwingine mzazi wake alikuwa mpagani na huyu mzazi wake alikuwa Mkristo, lakini wote wako huko duniani. Huwa wana tofauti. Huyu anapokunywa pombe anakunywa pombe wala hajisikii hukumu. Lakini yule ambaye ana wazazi wake na amekengeuka, unaweza ukakuta wakati mwingine anakunywa, alafu akimaliza kunywa akilewa anaanza kujisuta, lakini wazazi wangu hawapendi. Yaani anafanya kwa sababu uliwekeza mbegu, na ile mbegu Bwana ataendelea kuifuatilia. Wainjilisti watakavyoendelea kuhubiri na kuendelea kufanya hivyo, ni tofauti na mtu ambaye hajawahi kukutana na jambo hili. Ninawahamasisha wazazi wetu, wazazi, tunapomaliza wiki hili la watoto, tuanze wiki la watoto na mipango ya sisi wazazi kwa ajili ya familia yetu. Nitumie nafasi hii kusema kwamba leo asilimia kama sio 90 ya makanisa yetu ya AGT nchi nzima leo ni kilele cha wiki la watoto. Tunamshukuru sana Mungu. Kanisa letu ni miongoni mwa makanisa yanayofanya vizuri. Tumpe Bwana makofi kwa ajili ya namna hiyo. Na tutaendelea kufanya kitu cha namna hiyo.